Kwa mabadiliko haya kwenye maisha yetu yanatokeaje? Ni pale ambapo tunaamua ku turn around. Mabadiliko sio kutubu, mabadiliko sio kila siku kurepent. Mabadiliko ni kuamua kutoka ndani, wewe kubadilika na kutoka kwenye tabia ambazo zilikuwa zikikusababisha kubaki katika eneo moja ama katika viwango hivyo hivyo vya kiroho ama katika viwango hivyo hivyo vya kimaisha kila iitwapo leo. Kwa ni jukumu lako wewe kuamua sasa katika haya mambo mawili, kujidhabihu kwa Mungu na kuliishi neno la Mungu, ili ule udhihirisho sasa wa yale ambayo umekuwa ukiyaona katika ndoto, umekuwa ukiyaona katika ulimwengu wa roho, yaweze sasa kuthibitika na katika maisha yako ya damu na nyama. Na ndio maana tukisoma neno la Mungu katika kitabu hiki cha Daniel 10:12 anasema, ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kwa kumbe alipata utembeleo wa malaika wa kupokea majibu yake, wa kupokea baraka zake, wa kupokea ndoa yake, naweza kusema hivyo pia, wa kupokea biashara yake, baada tu ya yeye kutia ufahamu, baada tu ya yeye kukubali kuwa delivered kwenye eneo lake la ufahamu, baada tu ya yeye kuamua kutenda kwa busara, ndipo Mungu alipomtukuza na kumtumia huyu angel. Ndipo Mungu alipoachilia ule utembeleo wa malaika kwenye maisha yake. Ndipo Mungu alipoachilia ufungulivu kwenye fahamu zake. Baada ya sisi kuamua kutoka ndani, kuachana na kila kinachotuchelewesha, kila kinachotufanya tupige mark time kila siku kwenye maisha yale yale ya kiroho, kwenye maisha yale yale ya mafanikio, ndipo pale ambapo tunaanza kuambatana na zile baraka zetu za rohoni sasa zinaenda kudhihirika sasa mwilini, kama neno la Mungu pia linavyotuambia katika kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 1 wa kwanza. Sasa ni jukumu lako mwana wa Mungu kuamua kuendelea kubaki katika maisha hayo au kupokea viwango vya mabadiliko ya kiroho na kimwili mwezi huu wa 8 kabla hujaisha, kwa wewe kuanza kutia ufahamu, kupokea ufungulivu wa fahamu zako na kuanza kuishi vile Mungu anatamani kukuona katika vile viwango vya kiroho na kimwili. Amen. Kwa hiyo ni jukumu lako. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu leo, ufahamu wako ukafunguliwe, ukawekwe huru na ukaanze kutembea kama Mungu amekukusudia kuishi katika maisha yako ya kiroho na kimwili. Umebarikiwa mwana.